Jehova mfalme wa amani, asante kwa ajili ya siku hii ya ajabu. Uhimidiwe kwa ajili ya watoto wako, kanisa lako takatifu, watu wa milki yako, e Bwana, walioitwa na wewe mwenyewe. Katika rehema zako na pendo lako la kimbingu, upende kusema nasi asubuhi hii. Ulituma neno lako lisikurudie bure. Umbariki kila mtu aliyefika katika nyumba yako. Pokea sifa na utukufu na heshima. Wewe ni Mungu wa ajabu, unastahili kuabudiwa, kuenziwa na kushukuriwa. Basi ulibariki kanisa lako na watoto wako wote, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, useme nasi. Amen.
When I am down,
And oh, my soul so weary.
when troubles come,
When troubles come and my heart burdened me,
I am still
I am still and waiting in the silence
until you come
until you come and sit a while with me.
and sit a while. One more time, when I am down,
When I am down and all my soul so weary, when troubles come and my heart burdened me,
when troubles come, I am still and wait
I am still and waiting in the silence
until you come
until you come and sit a while with me.
and sit a while with me. See, you raise me up.
You raise me up so I can stand on mountains.
You raise me up. You raise me up
You raise me up to walk on stormy seas.
to walk and stormy. I am strong
I am strong when I am on your shoulder.
when I am on your shoulder. You raise you raise, sing you raise,
Raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains.
ah, you raise me up
You raise me up to walk on stormy seas.
to walk and stormy. I am strong
I am strong when I am on your shoulder.
when I am on your shoulder. You raise me up to more than I can be.
You raise me up to more than I can be.
When I am down
When I am down and oh my soul so weary,
and so my soul, when troubles come,
when troubles come and my heart burdened me,
I am still
I am still and waiting in the silence
and waiting until you come and see the one of me.
until you come and sit a while with me.
Sing you raise me up
You raise me up so I can stand on mountains.
to up. You raise me up.
You raise me up to walk on stormy seas.
Oh, I am strong
I am strong when I am on your shoulder.
when I am on shore. You
You raise me up to more than I
raise to more can be.
Pigie Jehova makofi mengi na shangwe na vigelegele.
Oh, Jesus. Hallelujah.
Thank you Lord.
Hallelujah.
Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ninawakaribisha wote katika nyumba ya Bwana, na Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise and Worship Team. Tafadhali naomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Mathayo mlango wa pili mstari wa 16 mpaka ule wa 23. Mathayo mlango wa pili mstari wa 16 mpaka wa 23. Mathayo mlango wa pili mstari wa 16 Mpaka wa 23, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliouhakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Basi hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto. Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye, akafika nchi ya Israeli. Lakini aliposikia kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko, naye akiisha kuonywa katika ndoto, akasafiri pande za Galilaya. Akaenda akakaa katika mji unaoitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na nabii, ataitwa Mnazarayo. Naomba usome pamoja nami kitabu cha Waamuzi pia, mlango wa 16 mstari wa 4 mpaka wa 22. Waamuzi mlango wa 16. Waamuzi mlango wa 16 mstari wa 4 wa 22. Waamuzi mlango wa 16 mstari wa 4 mpaka wa 22. Na mimi nawatangulia tena kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ikawa baada ya hayo, Samsoni akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakamwambia, mbembeleze Samsoni upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa. Nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa, na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Sijui kama umeelewa hiyo sentensi pamoja nami. Yaani mtu anakuambia nitakufanyaje uteseke, alafu na bado wewe unasikiliza tu mpaka hapo. Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakapokuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi 7 zilizokauka, naye akamfunga nazo. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimwotea. Basi akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba vile uzi, kama vile uzi wa pamba ukatavyo ukiguswa na moto. Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana. Delila akamwambia Samsoni, tazama umenidhihaki na kuniambia uongo. Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, hapo ndipo nitakapokuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Basi Delila akatoa kamba mpya akamfunga nazo, akamwambia, Wafilisti wanakujia. Samsoni na wale wenye Samsoni Wafilisti wanakujia Samsoni, na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani. Wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani. Na Naye akazikata akazitupa kutoka mikononi mwake kama uzi. Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo. Niambie sasa, waweza kufungwa kwa kitu gani ili uteswe? Akamwambia, ukivifuma hivi vishungi saba vya nywele za kichwa changu katika mtande wa nguo. Basi akazifunga kwa msumari. Akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Naye akaamka usingizini, akang'oa ule msumari na ule mtande. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema nakupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Hapo sasa madai ya kupendwa mpaka leo. Umenishitaki mara hizi, umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku, alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote aliyokuwa nayo moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu kama wanadamu wenzangu. Labda alimalizia, mtanifunga na kunitesa. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Filisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyokuwa nayo moyoni mwake. Maana ameniambia yote aliyokuwa nayo moyoni mwake. Na ndipo wakuu wa Filisti wakamwendea, wakamchukua ile fedha mikononi mwao, naye Delila akamlaza usingizini magotini pake. No. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkata, wakamkamata, wakamng'oa macho. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba. Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunakuabudu hata sasa, tunasema wewe ni Mungu tena ni Ebeneza. Sasa ulibariki neno lako, useme na mioyo yetu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mabibi na mabwana, tumekuwa na semina yetu ya ndani na leo ni siku ya 14 yenye kichwa kinachosema usiasi maono ya mbinguni. Usiasi maono ya mbinguni. Na neno kuu, neno la kichwa linapatikana katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, mlango wa 26 mstari wa 19b, siku ya asi yale maono ya mbinguni. Siku ya asi yale maono ya mbinguni. Neno kuu katika kitabu cha Ufunuo Yohana 3:11, shika sana ulicho nacho asije mtu akaitwaa taji yako. Na ndipo tukapata mawazo ya kitheolojia na philosophical idea inayosema how to hold your vision, namna gani unaweza ukashika maono ya kwako. Na jana tumezungumza juu ya maono yako na roho ya Herode, maono yako na roho ya Herode. Na leo nataka nimalize hiyo parcel ili tuweze kusonga mbele, na bado tuna safari ndefu. Somo letu tu ndio kwanza, leo ni siku ya 15, lakini niko kwenye niko kwenye kichwa kidogo cha pili na viko vichwa vidogo 15.
Sasa sijui tunamaliza lini, Mungu ndiye anajua. Lakini ningetamani kuzungumza kwa kifupi sana asubuhi hii pamoja na muda wetu uliosonga juu ya maono yako na roho ya Herode. Jana nilizungumza juu ya nyota yako ilionekana kutokea mbali au kutokea mashariki. Lakini asubuhi hii nataka kuzungumza kidogo juu ya wataabishaji na wang'oa macho. Wataabishaji na wang'oa macho katika maono ya kwako. Na kama ambavyo Biblia inasema usiasi yale maono, na Paulo mtume akiwa anajitetea mbele za mfalme Agripa akasema, maana sikuyaasi yale maono, e mfalme Agripa. Hapa nina mambo machache kwa haraka sana. Ni namna ambavyo Herode alivyotaabisha Israeli yote. Na nataka nizungumze kidogo juu ya kilio cha Rama. Herode aliposikia habari za kuzaliwa kwa mfalme wa Wayahudi na mamajusi walipokuwa wamekwenda alafu hawakurudi kwa sababu walionywa na malaika. Hapo ndipo tulipoanzia asubuhi ya leo. Herode akauliza, akajua ni miaka miwili imepita tangu mamajusi walipopita pale, na kutoka hapo akaanza kuua watoto wa kiume wenye umri wa miaka miwili kushuka chini. Na kila mtoto aliyekuwa na umri wa miaka miwili kushuka chini mpaka wa siku moja, ikiwa ni mtoto wa kiume aliuawa. Na fikiri watoto wa kiume waliouawa walikuwa ni wangapi, lakini anayetafutwa ni Yesu, na maono ambayo kuzimu kumeona mapema kabisa ya kwamba kuna mtu hatari. That's why tunasema Biblia inasema shika sana ulicho nacho. Ninajua jana tuliangalia mambo ambayo wale watu ambao ni wa kwanza katika mambo kadha wa kadha katika familia, mapito wanayopitia nayo. Wengine wamelazimika kubaki wajane, wengine wamelazimika kubaki yatima, wengine wamelazimika kupata ajali mbaya katika maisha yao, wengine wamepambana na vitu mbalimbali. Leo na kesho nataka kuhitimisha juu ya jambo hili. Lakini hapa nataka kuzungumza kidogo juu ya kilio cha Rama. Kilio cha Rama, namna ambavyo gharama ya maono ya Yesu yaligharimu kifo cha watoto wengi wa kiume. Biblia inasema kilio kimesikika Rama, Raheli akiwalilia watoto wake asikubali kubembelezwa kwa sababu hawapo. Biblia inasema hicho kilio cha watoto kiliposikika katika taifa la Israeli, na wakati watoto wanauawa, ndipo ambapo malaika wa Bwana alikuwa amemwambia Yusufu na Mariamu wabebe mtoto waende naye Misri. Niliongea jana, wakaenda ukimbizini Misri. Kile ambacho nataka kuzungumza hapa ni mapambano ya roho ya Herode na maono yako. Kuna watu ambao Mungu amewapa neema fulani katika maisha yao, na ndiyo maana watu wengi wanamalizia vibaya, kwa sababu roho ya Herode inaweza ikakurudisha mahali ambapo hukufikiri kufika na ukaishiwa, maono yako yakafia njiani. Walipokwenda Misri, wakakaa Misri kama wakimbizi. Hapa ndipo napotaka kuanzia. Baadaye Mungu alisema na Yusufu pamoja na Mariamu, rudi Israeli, kwa sababu waliokuwa wanaitafuta roho ya mtoto wamuue mtoto wamekufa. Biblia inayosoma inaniambia wakaondoka wakarudi Israeli. Lakini aliposikia ya kwamba mwanae Herode anatawala badala ya baba yake, Yusufu na Mariamu wakaondoka wakaenda kukaa, wakarudi wakaenda kukaa Nazareti katika Uyahudi, na wala hawakurejea Bethlehem, mahali ambapo ni pa asili ya kwao. Kile nataka kuzungumza hapa ni kwamba usirudi Bethlehem ya Uyahudi, lakini hamua kukaa Nazareti ili kulinda maono ya kwako. Halo? Usirudi Bethlehemu ya Uyahudi, lakini hamua kukaa Nazareti ya kwako ili kulinda maono ya kwako. Sasa watu wengi wataniambia, mchungaji, kurudi Bethlehemu ni kitu gani? Bethlehemu ni mahali ambapo Yesu alizaliwa. Bethlehemu ni makazi ya asili ya Mariamu na Yusufu.
Hata karakana ya kurandia ya Yusufu ilikuwa Bethlehem. Lakini hapo ndipo ambapo amezaliwa. Wakati fulani Biblia inazungumza juu ya mtoto amezaliwa Bethlehem kwenye hori la ng'ombe. Na hapo ndipo asili ya kwao, ningesema hivyo. Lakini aliposikia hakurudi tena pale ambapo amekaa kwa muda mrefu. Lakini alihamua kwenda kukaa Nazareti. Na Biblia inasema ili lipate kutimia neno lililoandikwa ya kwamba yeye ni Mnazarayo. Lakini ninapozungumza ya kwamba usirudi Bethlehem, hamua kukaa katika Nazareti ya kwako, ni kile kile ambacho niliongea juzi nikizungumza juu ya personal space, kwamba unapofika mahali pa kufanya implementation ya maono ambayo unayo, lazima ujihadhari namna ya kukaa, namna ya kuishi, na mahali pa kukaa na mahali pa kuishi na wale unaoishi nao. Vinginevyo utakutana na Delila, na Delila anakuambia wasiwasi ya kwamba tukufanyeje, tukufunge ili tukutese. Na kabla sijaongea juu ya wang'oa macho hapa, ningetaka kuzungumza hivi. Jana nilisema ya kwamba kuna watu katika jamii ambayo ni kipitisho, they are good conductor, ni kipitisho kirahisi cha roho ya Herode na mateso. Hawa wanaitwa wataabishaji. Lakini tunapozungumza juu ya kulinda maono, na ni kwa nini Mariamu hakurudi tena Bethlehem pamoja na Yusufu, wakahamua kukaa Nazareti, ni kama kile kinachozungumzwa, jitunze nafsi yako. Na kujitunza nafsi lazima uwe na limitation na ya communication. Ha? Uwe na limitation ya communication, uwe na ukomo wa mawasiliano na baadhi ya watu wale ambao unafikiri wanaua maono ya kwako au wamebeba roho ya Herode. Halo, hebu punga mkono wako pamoja nami. Unaweza ukanielewa au usinielewe. Mimi nina mwanangu katika watoto wangu ambao ninawasomesha. Mmoja ni mtoto wa 89 na baba yake alioa wanawake 25 na yeye ni wa mke wa 20, wa 16 nafikiri katika wale watoto wa yule baba. Na yeye anaonekana kwamba ni kama wa mwisho mwisho katika watoto wa huyo baba. Yeye ni Mkuria, alikuja hapa wakati fulani, na katika familia yake yeye ndio wa kwanza kusoma mpaka akamaliza darasa la 7, ni wa kwanza kumaliza form 4, ni wa kwanza kumaliza form 6, ni wa kwanza kwenda chuo kikuu katika watoto, ndoa ya wanawake 20 na watoto 80. Na nilimuita hapa Dar es Salaam, yeye ni Mkuria, anasoma chuo kikuu cha Sauti. Nikamuita nikamwambia, unasoma lakini una mapambano sana katika maisha ya kwako, na katika familia ambayo hakuna mtu ambaye amefika darasa la 7, wewe umefika university, lazima ukae Nazareti, usirudi Bethlehem. Ukiwa una likizo na kukiwa kuna sababu ya kurudi nyumbani, basi uende. Lakini kama hakuna sababu, ningekuomba sana jihadhari na wanadamu, maana hao ni kama mbwa mwitu wakali. Kwa sababu ile jealousy ya watoto wote 80 na wake wenza 25 huwezi kupigana nayo. Na maroho ya Herode ya mzimu wa Kikuria fulugoro huwezi kupambana nayo. Kwa hiyo nikamuonya sana. Ikafika wakati baba yao akafariki. Ananisikia tu, anasema ndio baba, ndio faza. Na hawajambo kuniambia ndio faza, kama wewe unavyonisikia hapa. Baadaye baba yao akafariki. Kukawa kuna mgao wa ng'ombe na mbuzi. Mambo haya ya mifugo sasa. Akanipigia simu, naenda kwenye mazishi ya baba. Nikamtumia na hela za kwenda kwenye mazishi ya baba yake. Nikamwambia hivi, ukifika usiseme chochote. Kaa kwenye matanga kama mjinga. Zika, ukimaliza kesho yake ondoka uende chuoni mwanangu. Unanisikia? Ndio baba. Akafika kule kwa Wakuria, Wakaanza kugawa ng'ombe, wakagawa mashamba. Kaka yao mkubwa anamchukia to the maximum. Na wengine lazima wakuchukie tu. Na hawakuchukii wao. Roho ya Herode iliyoko ndani yao inawalazimisha wakuchukie. Sasa matanga yalipokwisha, wamegawa mashamba, mama yake akadhulumiwa. Yeah! Mkuria sasa. Alafu amesoma sheria mwaka wa 3. Akaanza kufanya practical ya sheria. Ukisoma katikati ya watu ambao hawajasoma, usiende kuwafanyia mazoezi. Wafanyie mazoezi uone cha mtema kuni. Kwa hiyo akaenda kupractice, akasema no no no, sheria inasema. Nikamwambia kwanza hapo haniambii tena. Akaanza kupambana nao. Mimi nasoma sheria. Akaenda kwa hakimu mkazi pale, unajua tena msomi miongoni mwa watu ambao hawajasoma. Alipofika akajitambulisha nasoma sheria. Yule hakimu hapo sijui ana cheti na anatetemeka. Akamwambia mimi siwezi kukubaliana na hili. Kwa hiyo akamchukua kaka yake wa kwanza ndani, akamchukua katibu kata ndani, mwenyekiti wa kijiji. Wale Wakuria wakawekeana dhamana, wakatoka. Akasema, hey! Ni mtoto aliyetoka hapa kwetu, amesoma sheria, anakuja kutufanyia mazoezi. Ikapigwa mbiu ya kijiji. Pigwa mbiu ya kijiji, wakapiga ngoma ya kijiji ile ya laana. Wakuria walioko hapa wanafahamu ngoma ile ya laana. Aliondoka pale siku ya tatu, alifika Mwanza, kwani ngoma ilikatikia njiani, sha, amezimia, tumbo zimekaza zinaongezeka kama hiyo spika hapo. Akaenda kalazwa hospitali ya Sekou Toure. Ninapigiwa simu sasa, hapa hana fahamu. Kwa hiyo alianguka kwenye basi, hana fahamu. Kwenye madayari yake huko watu wamempapasa papasa, wakakuta ameandika baba yangu ni mchungaji Kimaro. Napigiwa simu, nikawasiliana na ndugu zake wengine wanaosoma chuo kikuu cha Sauti. Hebu nendeni mkamwangalie Julius, nasikia amelazwa hospitali ya Sekou Toure. Wakifika amezimia, ni wa blue. Wakaanza kufanya maombi. Wakaenda kwa mchungaji mmoja na rafiki yangu, nikamwambia hebu nende kwa mchungaji. Wakaenda wakaja kumwombea. Ni maombi yalimuita kutoka kwa wafu, lakini ngoma ilikuwa imesha block. Wewe unafanya mchezo, umepigiwa ngoma ya Kikuria, wamekuitishia mizimu yote iliyokula ugoro, ina hasira, imekufa, haijui kusoma. Wewe unafanya mchezo nini? Nachotaka kuzungumza hapa, baadaye ilienda ilivyoenda, Mungu anajua. Lakini hakuweza pia kuendelea vizuri na masomo ya kwake. Tangu hapo ni confusion. Even now unapozungumza na wewe tumepotezana. Hatujui, sijui alipo na wala pale chuoni hayupo. Maono yamekomea hapo. Nataka niende taratibu. Kuna vitu vingine ambavyo Mungu amekupa wewe, ambaye Mungu amekubariki na uko kwenye ibada hii. Sio mtu wa kurudi kwenye familia kwenda kudai mirathi. Wewe sio mtu wa kuishi na vitu vya marehemu. Usirudi Bethlehem, nenda Nazareti. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Yaani ni jambo la aibu, unaondoka Dar es Salaam unakwenda kule Mbeya, unakwenda kupambana na mashamba ya ukoo. Are you crazy? Mtu ambaye umepita kwenye darasa kama hili bado unahangaika na vitu vya kurithi, unahangaika navyo. Mungu aliyekuita, nataka nikwambie ni Mungu aliye na mamlaka katika maisha ya kwako. Pigie Jehova makofi mengi ya shangwe, sema haleluya. Hiyo ni case study moja. Case study ya pili ni rafiki yangu mmoja, nilikwenda kwenye msiba wao, wamefiwa na baba yao, na yule ndugu alijenga nyumba miaka 20 kabla baba yao hajafariki. Na wakati anajenga nyumba ya familia, kuna mdogo wao wa mwisho. Wakati nyumba inajengwa, huyo bwana mdogo alikuwa anachezea midoli. Sasa amekuwa na miaka 21 ndio baba anafariki. Bahati nzuri sana baba ni Wachaga. Baba akawa amesema hapa atakaa fulani, na yeye mwenyewe akampa shamba mahali pengine. Kile kitoto kikaenda, maroho ya Herode sasa kikafundishwa na majirani. Wachaga wanajua mila yao, mtoto wa mwisho ndiye anabaki nyumbani. Kikabeba na mapanga, kinaanza kung'ang'ania nyumba iliyokuwa imejengwa pale nyumbani. Na mimi nilipokuwa kwenye yale matanga nikamwambia watu, huyu mtoto msimnyime haki yake ya kukaa hapa. Yule aliyekuwa amejenga na kaka zake wanasema hapana, baba alishahamua. Nikamwambia no, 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 no. Hata kama baba alihamua, lakini Mungu atawabariki ninyi wakubwa zake. Hiki mnachokiruhusu ni upanga ambao hautaisha hapa nyumbani kwenu. Bora mumruhusu akae hapa, Mungu atafanya milango ya pekee. Nataka nikwambie, tuliomba Na tuliposimama, bahati nzuri kakake mmoja akasema, hii nyumba nimekupa dogo, uje ukae hapa. Kikasimama kikatoa maupanga, kilikuwa kimeweka maviupanga vibao kwenye migongo, si wapi kinatoa. Roho la Herode, nataka nikuambie, kama wangeenda vinginevyo, sio ajabu akachukua zile panga. Nothing to lose, you know. Unajua kuna spirit inaitwa nothing to lose. Yaani hakuna kitu anapoteza, anaweza kukata kichwa na ukawa maiti na mkabaki asubuhi familia inaandikwa kwenye magazeti na watu wakauza magazeti. Nothing to lose. Lakini baada ya hapo nataka nikuambie, Mungu amembariki ule ndugu yao mkubwa, amejenga majumba ya kisawasawa, na mpaka kesho ananiambia, laiti mchungaji usingekuwa kwenye yale matanga, pengine tungeweza kufita kwenye mapambano namna hii. Kwa nini? Roho ya Herode. Huna haja ya kurudi Nazareti, huna haja ya kurudi Bethlehem. Mambo ya kiasili asili ya kurudi rudi huko kwenye asili, achana nayo, songa mbele na maono ya kwako. Kama kuna washindi wangepiga makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Mwache ushamba. Mnarudi kwenda kutafuta vimashamba vya urithi, mnaenda kupambana navyo na watu wana usongo na wewe. Unafikiri kwenye matanga nani atakayetafutwa? Wewe hapa. Case study nyingine, ndugu yetu mwingine akajenga nyumba. Yeye ni mtoto wa watatu, mvulana. Akajenga nyumba. Yaani amejenga nyumba kubwa ya zaidi ya milioni 300. Baba yao na mama wala hawajafa. Sasa mzee ameenda, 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 bado yuko hai mpaka kesho. Mzee ameenda, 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 first born akaja. First born akasema mtoto wa kiume kwa mila za Wachaga anakaa karibu na barabarani, yani kule Kichumini. Alafu akasema kwa nini huyu alijenga hapa? Akasema huyu nilimpa hapa akajenga kwa sababu ndiye alikuwa tayari kujenga, na nikaona ajenge nyumba ya fahari hapa ili hapa nyumbani pawe na heshima. Wewe nitakupa mahali pengine. Yule kaka yake mkubwa, yani ni mahali pa hatua 10, anambia mimi nafasi yangu ni hapa baba, ni hapa. Hataki kujenga ninyu, shamba ni hilo hilo, haulipi hata nauli ya daladala wala ya bodaboda, ni mahali pa kutembea kwa mguu. Hataki. Anasema mimi kwangu ni hapa, mzee utajua mwenyewe. Kesi wameitishwa wachungaji. Nilipoenda nikamwambia yule kaka, no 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 no. Akaniambia kwa hasira brother anayonipa nitavunja vunja hii nyumba. Nikamwambia utakuwa bwege kweli kweli. Unavunja nyumba kwa sababu gani? Mwachie. Mpe nyumba, mpe na kiwanja, mwachie. Ondoka zako Nazareti. Ondoka hapa Bethlehem. Nenda Nazareti. Oh my God, my Lord. Hivi ninavyoongea na wewe hapa, ndani ya mwaka mmoja ule ule Mungu alimbariki akajenga nyumba executive house tena kubwa kuliko ile ya kwanza, na ile nyingine akamwachia pale. Na mimi nataka nikuambie yule kaka yao mkubwa bila haya bila aibu ndiye eti anamiliki nyumba na ufunguo na anakaa huko very comfortable, na tukamwambia ukae kwa sababu wewe zuzu, lakini sisi ambao tumeokoka tunakwenda mbinguni na Mungu wetu anatubariki. Sijui kama kuna watu hapa wangepiga makofi ya shangwe na ya vigelegele. Mungu akambariki akajenga hapo nyumba ya chini. Leo ninavyoongea hapa ameniambia tena sasa hivi sio ile nyumba ya chini, mchungaji, nataka kujenga hapo kigorofa cha kueleweka, nikae hapo juu kidogo, at least hata hicho kijiji cha kwetu niwe mtu wa kwanza kuwa na gorofa hapo. Mungu amembariki na hapa amembariki Dar es Salaam na maisha yanaendelea. Unajua kuna mambo ambayo huhitaji kupambana, unahitaji kusonga mbele na maono ya kwako. Kama kuna washindi wangenisaidia kupiga makofi, piga makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Angalia sana jinsi unavyoenenda na wafanyakazi na majirani ambao ni wataabishaji na wang'oa macho. Angalia sana jinsi unavyoenenda nao. Yaani kuna majirani wataabishaji, kuna wafanyakazi wataabishaji, wang'oa macho ambao ni akina Delila. Kila ofisi, kila familia kuna akina Delila. Lakini mbaya zaidi pia kuna vitu vingine ambavyo vinakuwepo katikati ya jamii. Kwa mfano, ukiona una mke ambaye kila mara anakuambia unaringa na hiyo kazi, kuna siku itaisha. Lakini hiyo kazi ndio inasomesha mtoto, ndio inalipa kodi ya nyumba, ndio imejenga, ndio inamjazia mafuta, ndio inamsababisha kuonekana mama kwenye jamii ya Dar es Salaam. Ujue sio yeye, ni roho ya Herode imeunganishwa huko, roho la kisirani Na balaa na mkosi linafanya maisha yake kuwa magumu. Sio kitu kigeni kusikia mwanaume ambaye mke wake amepandishwa cheo, amefanikiwa katika biashara, amefanikiwa katika elimu na ameajiriwa vizuri, na mama ndiye responsible kwenye kulipa ada, na ukashangaa baba kila siku linasimama hapo nasema unaringia kazi, kuna siku itaisha. Unaringia kazi, kuna siku itaisha. Hujua hilo ni roho la Herode. Na kitu ambacho unapaswa kufanya ni kufuta kwa maombi na kwa sadaka. Hiyo roho haitakupata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wengine ni maprofesa wa kupambana na roho la Herode kwenye familia. Kila mara, sorry, unaweza ukasikia wakati mwingine watu baba au mama anaapiza tu bila sababu yoyote, ana hasira, anaapiza. Wengine tulikuwepo kwenye familia ambayo kila ukileta jambo la maendeleo baba anasema haiwezekani. Yuko kwenye nyumba ya udongo, unataka kujenga nyumba nzuri, anakuambia hapana, si wakati huu sitaki nyumba ijengwe hapa. Kama unataka kujenga kanunue kiwanja mahali pengine, hapa kwangu sitaki kujenga. Na analala kwenye nyumba ya viroboto. Wakwetu tulimwambia mzee, ukituletea fujo tutakufunga kwenye mwembe, tutakupea chakula hapo hapo kwenye mwembe, nyumba itajengwa ukiwa uko kwenye kudu. Hatuwezi kuruhusu vitu kama hivi vifanyike. Na alipoona tuko serious, maroho ya Herode akaachia, tukajenga. Ijapokuwa tulijenga upande mmoja tumeshika Biblia na upande mwingine tumeshika upanga na upande mwingine tumeshika tofali, lakini tumejenga tukauondoa umaskini. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa asubuhi ya leo. Piga makofi ya shangwe na ya vigelegele. Kwa hiyo katika kila tathnia, kila ofisi, kila familia, kila jamaa mnakoishi, kuna majirani ambao ni wataabishaji na wang'oa macho. Sasa nataka kuzungumza kidogo tu namna gani ya kuishi na hawa watu. Namna ya kuishi na hawa watu, lazima usikie watu wanaposema fulani hafai, usibishe. Kuna mtu mwingine unaweza kwenda ofisini, unasikia kabisa pale ofisini kila mtu anasema fulani hafai. Au umeenda kujenga mahali, unasikia kila mtu anakuambia fulani hafai. Halafu na wewe unajitia kimbelembele cha kwenda kuwa na Delila. Samsoni baba yake na mama yake walimwambia, umekosa mke katika Uyahudi, umekosa mwanamke wa kuoa mpaka unashukia Timna. Na mimi nataka niseme hivi, kuna watu ambao wako kwenye organization, hata kwenye kasma ya kichungaji, mchungaji Njama, utakuta kuna mtaabishaji. Kila organization kuna mtaabishaji. Sasa kama ukisikia watu wakikwambia fulani hafai, usihangaike kujitia kimbelembele kuwa rafiki naye, kwa sababu huyo atakung'oa macho na atakutoboa macho. Ni mtu mbaya ambao jana nilizungumza, mtu huyu huwa wanaanza mapema, wanaanzia zamani, tangu akiwa watoto. Mkienda mtoni, yuko radhi kuchukua nguo zako uende uchi mkwenu, lakini hata kuonyesha mahali alipoziweka hizo nguo. Ni watu wa roho mbaya, wameumbwa hivyo katikati ya jamii. Na mimi kile ambacho nataka niseme asubuhi ya leo, lazima ujue ni namna gani ambavyo unaenda katika hayo ambayo katika watu wabaya ambao wanakuzingira katika maisha ya kwako. Mabibi na mabwana, muda wangu unakwisha na hata sijafika nusu ya kile ninataka kufundisha. I don't know why. Na sielewi nafanya nini hapa. I'm totally confused. Lakini nataka niseme hivi, nilikuwa nakaa Kimara, nisikilize sawa sawa. Na nikawa nimenunua shamba kule Tegeta. Na nilikuwa kijana mdogo kabisa wa miaka 20. Nimeanza kuchacharika kufanya kazi nikiwa very young. Na nililipa kodi ya kupanga nyumba hapa Dar es Salaam, nikalipia kodi ya miezi 6. Nikakaa miezi 4, nikahamia nyumbani kwangu. Ndani ya miezi 4 nimenunua kiwanja na nimejenga Tegeta. Kilichotokea ni kwamba majirani zangu niliowakuta pale niliponunua shamba, nilikuwa nawaletea mchele, sukari, nikawaomba wanisaidie kuangalia kiwanja. Mimi nikiamini ya kwamba ni watu wema kwa sababu tunaongea lugha moja, ni Wachaga. Sasa nikawa nawapelekea kila kitu, niko Kimara. Siku nikaja Jumapili, ilivyo Mungu wa ajabu, nikafika siku ya Jumapili kwao, nimebeba mkate, nimebeba sukari, nimebeba mchele, nimebeba vitu kibao. Nilipofika sikuwakuta nyumbani, nikakuta majirani. Nikapeleka vile vitu kwa jirani. Nikashangaa jirani yule anakataa kupokea, akasema hao huwa hatuongeagi na kitu cha chakula cha kwao siwezi kupokea, wasije wakasema nimewawekea sumu. Hey!
Nikashtuka. Nikasema, kwa nini mbona naona ni watu sasa? No, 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 no. Tulikuwa tunakuangalia siku zote unapokuja hapa tukakuhurumia. Kwa taarifa yako, shamba lako limeshatafutiwa wateja mara 5 na karibu wanaliuza. Huku mimi nawapa sukari na mchele, huku shamba langu ni madalali wanadalalia. Nataka nikuambie we Mchaga na shamba, nilihama kutoka Kimara usiku na lori, mlango nyumba haina milango, nikaweka pipa hapo mlangoni. Asubuhi walipoamka wakanikuta na mimi nimeamka niko hapo hapo pamoja nao. Ngoma draw. Fanya mchezo nini? Na ndio pona ya kwangu mpaka leo natokea Tegeta. Vinginevyo hapa ningeshauzwa. Watu wabaya. Ni kijana mdogo nilifikiri wanaweza wakanionea huruma. Baadaye mdogo wetu wa mwisho, mama yetu alizaa watoto 6, akitafuta mtoto wa kike miaka mpaka kazaa na uzee. Tukapataga dada mmoja tu kwetu. Ni madume watupu, tukapataga dada mmoja. Alipomaliza darasa la 7, mama akaniambia kakae na huyu mtoto. Nikaja naye nikiwa kijana very young, sijaoa. Lakini huwezi kuamini, nilimkataza mdogo wangu nikamwambia katika watu wabaya kwenye mtaa huu, ile nyumba usiende. Mimi naondoka naenda kazini asubuhi, kumbe mchana yule yule mtaabishaji mng'oa macho anakuja kukaa na mdogo wangu. Ameenda form 1 Tegeta, akamkataza shule. Siku moja jioni mdogo wangu alitoweka. Tulimtafuta kwa miezi 9. Tulikuwa tunalia na kuomboleza. Hakuna msiba niliwahi kuona duniani kuliko huo. Lakini mpaka tukafika mahali nyumba nimejenga nyumbani, nimejengea wazazi, ikageuka ni kashfa ya kwamba nimemngoa mtoto, nimemuua, yani nimekuwa Freemason, nimemuua kwa kafara. Nikafika mahali nikakata tamaa. Kwa kifupi nikataka kujiua kabisa, nikatafuta sumu na nikanunua sumu hapa Kariakoo ya mamba, nataka kujiua usiku. Namwambia Mungu, nimekutumikia, ni mwinjilisti mhubiri, nimeokoka, ni kijana, mdogo wangu amepotea, nyumbani nimeitwa na ukoo, nimepeleka nguo za mtoto, nimeenda kuvunja matanga. Yule mtaabishaji ninamwaga kila siku asubuhi, ninaenda polisi, naenda kupekua mochwari, ninalia usiku kucha, ninahangaika kutafuta mtoto, na yule mtaabishaji ananitazama hivi kwa macho. Miezi 9 baadaye nikiwa najiua jioni, asubuhi, siku 3 nilikuwa nimemwambia Mungu, siku 3 za maombi, ikifika siku ya 3 haujaja kunisaidia, mimi najiua kwa sumu. Na ni bora nife kuliko fedheha nayopata. Hata ile heshima ya familia haipo. Unajua kilichotokea? Jioni ndio najiua, asubuhi saa 2 anakuja mtu anagonga kwenye mlango wangu siku ya Jumatatu. Ananiambia, jana Jumapili nilikuwa usharika wa Mbezi Beach kwenye mavuno, nimemuona mdogo wako. Akaniambia tena, akanipeleka mpaka nyumba anayokaa. Nikaenda nikatoka pale kama mwenda wazimu. Nina kizunguzungu, nimechoka, nimepinda vibaya. Sijaishi, yani niko hivi kama skeleton. Nikaenda kumuona. Nilipofika yeye mwenyewe aliponiona analia machozi. Anambia, kwa nini umetutaabisha kiasi hiki? Anasema ni mama fulani alinipeleka hapa kuwa house girl. Hata jana alitoka hapa. Huyu huyo mama mwenye nyumba ni mfanyakazi wa TRA makao makuu, baba ni afisa usalama wa taifa. Na yule mama ni biashara yake. Anakwendaga kuchukua mchele, kuchukua sukari. Wale wakiwa wamekwenda kazini, yeye yule mdogo wangu amekuwa house girl, ndiye anampa mchele, anampa sukari, wanaishi. Mimi ninataabika, mimi nafika mahali pa kufa, na pengine leo nisingekuwa mchungaji. Wang'oa macho na wataabishaji. Hivi mnanielewa sawa sawa? Nikamwambia mama fulani mama fulani tena twende nyumbani. Tulipofika majirani wote walipomuona walipiga yowe, wakaitana. Na yeye akamwambia mama fulani, wewe si ndio ulinipeleka hata juzi si uli? Nikamwangalia machoni, anaangalia kama mchawi hivi. Nasema najua hata mahubiri haya yanaenda na akimfikia ni vizuri. Huu ni ushuhuda, jambo la wazi. Ukitenda mema, ukipanda ubaya utavuna ubaya tu. Nilipomwita mbele za majirani kama mchawi, nikamwambia hivi kweli nilivyokuwa nataabika hunionee huruma? Ni kijana mdogo sijaoa, mpaka nataka kujiua, mpaka ninabeba nguo ninakuaga na kwenda kuvunja matanga, bado unanitazama tu. Wakina mama walitaka kumuua, nikamwambia mwacheni, mpeleke sijui kuna haki za mtoto wa kike, amemkataza mtoto kusoma. Nikamwambia mwacheni. Nachotaka kusema, mtaabishaji na mng'oa macho, wewe mwenyewe unaweza ukaimagine kwamba kama mdogo wangu akupata nafasi ya kusoma leo atakuwa anaishi maisha ambayo si sawa. Lakini kwenye ofisi wataabishaji na wang'oa macho wapo. Mimi sikuwahi kuamini namna ambavyo nilikuwa nataabika. Yule mama alikuwa ananitazama na hata asinione huruma. Mabibi na mabwana, ninasimama madhabahuni pa Bwana kumaliza asubuhi ya leo.
Nikiwahubiria na katika kuwatabiria ninyi wote mliopo katika ibada hii, zile nywele zikaanza kukua na kuota tena. Aya. Zile nywele zikaanza kukua na kuota tena. Delila aliyetumwa kwako kukupeleleza hata kupata, iwe kazini, iwe nyumbani, iwe ofisini, iwe mahali popote. Kama kuna washindi nisaidieni kumpigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Piga tena yanayoeleweka mbele za Bwana. Naomba usimame kwa miguu yako pale ulipo. Unajua, wakati ambao nilipita mahali ambapo palikuwa ni pagumu sana. Na wakati mwingine nikawa nimejiwekea kiapo kabisa, nikasema sintakaa nimsaidie mtoto wa mtu wala kukaa na mtoto wa mtu. Nilifika mahali pa kufa nikiwa na umri mdogo. Pengine leo nisingekuwa mchungaji. Lakini unaonaje namna ambavyo roho la Herode lilitamani kuzimisha maisha yangu kabla ya siku ya leo, na namna ambavyo ningekufa tu kwa sababu ya roho la Herode na mapambano na watu wabaya. Na mimi nasimama kwenye madhabahu kusema wabaya mikono yao haitakupata. Fimbo ya udhalimu haitanyosha juu ya fungu la mwenye haki. Mwenye haki asije akanyosha mkono wake kutenda maovu. Mungu aliyenisaidia nikawepo leo, na wewe utaendelea kuwepo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Njoo hapa mbele, tunataka kuomba. Nataka kuomba na vitu vichache na watu wachache. Naomba na watu ambao wamepita kwenye vipindi vigumu sana na wakati fulani wamesema maneno mabaya juu yao, umejitakia kufa, ukakata tamaa. Lakini kuna watu ambao kila mara, kama sio baba au mama au mjomba au shangazi au mume au mke amekutamkia, tutaona mwisho wako. Wengine wanasema unajifanya umesoma, tutaona mwisho wako. Unajifanya na watoto, tutaona mwisho wako. Nataka uje hapa, awe ni jirani yako, awe ni mtu ambaye unafikiri amekutajia mabaya. Nataka kuomba pamoja na wewe asubuhi ya leo. Lazima tukutenge na roho ya Herode. Na nilipokuwa ninafundisha hapa, kitu ambacho nitakifundisha kesho ni Daudi alivyoshinda. Kuna watu wengine wanasubiri watiwe moyo na familia. Familia haiwezi kukutia moyo. Familia ni watu wa kukublock. Kwa taarifa yako, Daudi alishinda vita kaka zake walipomwambia rudi nyumbani, akavuka hicho kiunzi, lakini pia akavuka na kiunzi cha kitaifa. Kuna wengine wanafikiri sera za serikali zinaweza kukuletea mafanikio. Serikali ni moja ya vitu ambavyo vinaweza vikakublock, lakini wewe lazima ushinde. Mfalme alimwambia Daudi, huwezi kupigana na Mfilisti huyu. Ni habari za kesho. Kwa hiyo nakuomba kesho usikose. Lakini nilipokuwa nafundisha hapa, nimeona watu wengi wanatembea nyuma yao na vita vya roho ya Herode. Kesho, narudia tena, kesho ukisikia nimetamka sadaka kutoka ndani ya moyo wangu, ni kwa sababu nina kibali kinachotoka kwa Mungu. Tutakuwa na maombi maalum na sadaka. Unajua kwa nini? Nilikuwa nimeshatununua sumu ya kujiua. Ili na ukishasema unajiua, umefunga riziki zako. Hivi unaelewana na mimi sawa sawa? Lakini kuna maneno ambayo nilikuwa nimefika mahali nikanenewa Freemason na vitu kama hivyo. Baada ya hapo Mungu aliniambia nenda kwenye maombi na sadaka. Na nikachukua maombi na sadaka. Na mpaka leo vita vya roho ya Herode na maono yangu, hakuna roho ya Herode itakayogusa maono ya kwangu, wala familia yangu, wala watoto wangu, wala watu wa nyumbani kwangu. Na kesho tutakuwa na sadaka maalum na maombi maalum. Nitahubiri kwa dakika 20 tu, na nitapata nafasi ya maombi na sadaka maalum. Kila mtu ajiandae na namna ambavyo kila mtu ana mapambano ya kwake, anajua alivyotoka. Lakini kwamba wewe ni mtoto umekuwa mtu wa kwanza katika mambo fulani, hebu toa sadaka maalum inayoitwa sadaka ya amani na kuepushwa na mabaya. Inua mkono wako juu, rudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa ajabu. Umesema na moyo wangu asubuhi ya leo. Ninasimama mbele za madhabahu yako takatifu. Ninajitenga na roho ya wataabishaji na ya wang'oa macho, wale wataabishaji wanaofuatilia maisha yangu, roho ya Delila ya upelelezi na waviziao katika vyumba vya ndani au nje, kila maneno niliyowahi kutamkiwa kwa sababu ya kulaaniwa na roho ya Herode au yale ambayo nimetamka mwenyewe, asubuhi ya leo ninayafuta kwa damu ya Yesu. Na leo Bwana, ninajiweka wakfu kwako Kwa ajili ya siku ya kesho nitakaposimama mbele zako kwa sadaka na maombi ya kujifungua na roho ya laana kwa damu ya Yesu. E Bwana wa mabwana, roho za utaabishaji katika ofisi, katika familia, kwa majirani, kila mahali ambapo adui anasimama kushindana na maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninavunja maagano ya mateso, maroho ya laana, nguvu za giza, roho za mateso, laana za kila namna, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako kwa dakika moja, omba ninapokuombea kwa dakika hii moja iliyobaki. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako na asante kwa ajili ya kanisa lako asubuhi ya leo. Uangalie wale ambao wamesemewa maneno mabaya, wale ambao wamejifunga nafsi zao, wale ambao wamesababishiwa makashfa, wale ambao wamekata tamaa katika maisha yao. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, nguvu zote za giza, roho za mauti, laana za kila namna, nguvu za kuzimu, roho za uharibifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunavunja nira, tunavunja vifungo, tunavunja kuta na vyampasa, mamlaka za mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, vita vya kila namna, manguvu ya giza, roho za mauti na kuzimu, tunazivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za laana, roho za mateso tunavunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu zote za giza, roho la Yezebeli, roho la Herode, kilio cha Rama, toka sasa, toeka sasa, toeka sasa, toeka sasa. Wataabishaji, wang'oa macho, wakomesha maono, toeka sasa, achia nafsi za watu hawa. Baba, wabariki watoto wako asubuhi ya leo. Damu yako ya thamani wanenee mema, uzikubali dhabihu na sadaka wanazotoa, na hata wanapojiandaa kwa ajili ya siku ya kesho. E Bwana, seme na moyo wa kila mmoja, umwandae kila mtu kwa maombi maalum kesho. Wabariki watoto wako waingiapo, wabariki watokapo, zitakase dhabihu na sadaka zao asubuhi ya leo, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Inua mkono wako juu, pokea mbaraka wa Bwana unaowekwa kwetu na Mchungaji Njama.
Pokeeni baraka za Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.